Young Kenyans facing a tough job market at home have been and are still traveling abroad to work at hotels and homes in the Middle East. While recruiters promise a steady job at a good wage, the reality can be very different. Meet Kasim Heri Hassan, who hails from Watamu in Lamu County, one of the many Kenyans who have been duped to work in the Middle East.
Nilipata agent akiwa anaitwa Ali Muli. Ukiwa unafika Mombasa unavuka feri Likoni. Nikafika kwa ofisi yake nikazungumza na yeye, akanambia kwamba yuko na nafasi za Qatar. Nafasi hizo za Qatar nikamuuliza ni kama ni kazi aina gani, akanambia yuko na kazi aina nyingi sana na amewahi kusafirisha watu, lakini akanambia yeye tayari yuko na visa ambazo pia ziko tayari.
Kasim narrates his encounter that he says will forever remain vivid. A discussion with a well-known agent in Mombasa who promised to get him a job as a cook in Qatar, but that was just the beginning of his nightmare.
Nikamuuliza mimi nataka kazi sahihi, akanambia iko kazi ambayo ni mzuri sana, utapata pesa nyingi ambayo itakuwa ni kazi ya jiko. Na hiyo kazi akanambia ni kwamba nitakuwa nikienda huko nitakuwa ninapata asapa commission, watu watakuwa wananunua chakula, ninapata pesa yangu. Nikaona ni kazi mzuri sana, lakini akanambia yeye anataka 150,000.
Coming from a poor background and the desire to provide for his family, Kasim sold everything in the house to make sure he raises the 150,000 shillings to receive a visa.
Kwa M-Pesa nipo nayo na hii ndio deposit ya
According to the contract, he was to be employed in Doha, Qatar.
Nilianza kuuza vitu vyangu vya nyumba, bibi yangu kuuza dhahabu, kuuza mafriji, kuuza ma TV, kisa na maana nikaangalia maisha ya watoto wangu. Nilipopata pesa hiyo nikafika kwa Mombasa, nikawa na mtu nyingine kwa M-Pesa, nyingine nikaenda huko nikachukua receipt nikampa hiyo pesa. Nikakaa kiasi ya mwezi mmoja na nusu, ndio safari yangu, ananiambia visa yangu imekuja. Ilipokuja visa yangu nikaenda kusaini huko, nikaondoka kwa Nairobi. Nilipofika Nairobi nikafika kwa ofisi ya kwao Qatar, lakini katika hizi zile karatasi zangu ziliandikwa ni Doha Qatar, nikiwa ninajua naenda Doha.
However, on reaching Qatar, things were not as promised. A fellow Kenyan drove him over 350 kilometers into a desert with no life, where he was promised to work as a casual laborer before they set up his kitchen and was to earn 1,000 Qatar Riyal.
Nilipofika huko wapi Qatar, nikasign contract huko tena, nikaanza kuchukuliwa na gari na driver mmoja Mkenya anaitwa Ahmed. Sikuwa najua naenda wapi, nimeona naondoka tu, nimetoka Qatar kwenye mijengo mijengo, barabara hamna, naona nawacha barabara kila kitu. Naanza kuelekea, nikifika mbele naona tu sasa tayari nimefika kwa desert. Siwezi sema ni kilomita ngapi, lakini naweza sema ni kilomita more than 350 kilomita pale mahali kwa hiyo ofisi na hapo ninaelekea. Nikaanza kuingizwa ndani nikiwa nikijua nauliza driver mwenzangu, driver tunafika wapi? Ananiambia bana, huko unapelekwa kwa mahali branch yako.
Despite the suffering and horrible working conditions, his first payment was reduced to 600 riyal, contrary to the agreement. The working conditions were even worse.
Nilipoanza kufanya kazi, ulipokuja mshahara wa kwanza tu tayari nimeona nimepatiwa 600. Nikaulizia 400 hizi zimeenda wapi? Wakanambia hiyo ndio kampuni na ndio lazima ikate. Lakini kabla hiyo tayari nilianza kuugua kiasi ya wiki 2, kulikuwa kuna upepo, nyumba ni za mambao, matandiko ni za kupasuka, vitanda ni za kuchomwa chomwa vitanda. Siwezi sema pale mahali mimi nimelala. Ilikuwa kunaingia vumbi, kunaingia baridi, kunabadilika weather kila dakika, kunabadilika hali ya hewa.
Living with fear of dying in a foreign land and seeing the torture and suffering other Kenyans were going through, he decided to escape from the center, walking miles along the sandy roads with the hope that he could find a lift from trucks transporting sand to the towns near Doha.
Mimi ndipo niliamua siku ya pili kurauka saa 11 na sanduku langu, nikawa sijui ninaenda wapi. Nilikimbia kwa sababu niliona ninakufa, kwa sababu niliona wenzangu wanaugua, wanatapika, hakuna hospitali. Nikaona mimi hapa nitakufa. Lakini kwa uzuri wake nilikuwa tayari nishachukua video mahali serikali iweze kuona pale mahali huyu Alimuli mahali ametupeleka. Lakini nikaanza kukimbia, nikaanza kupanda malori.
Nikaanza kupata malori ya michanga kwa sababu huku mahali kwa ni chimbo za michanga. Nikaanza kupanda malori mara 5 ndio nifike kwa mji mmoja kunaitwa Sinaia.
On reaching his destination, he was lucky enough to get a ticket within 2 days to go back home.
Ikabidi mimi nipigane. Nilifanya fujo kwa hiyo ofisi. Niliamua kufungwa, niliamua kufa, lakini nashukuru Mungu. Ni hapo hapo mimi ndipo nilianza kuraiwa. Nilianza kuraiwa, nikaanza kuambiwa, nikasema iteni polisi. Lakini kabla hayo nikapiga simu kwa embassy ya Qatar ambayo ni yetu ya Kenya, ambayo anaitwa Mohamed Osman. Nikamwelezea shida yangu mimi. Lakini wakati huo alikuwa ananiambia niende, lakini kwa tikiti yangu tayari ikawa imekuja siku ya pili. Mohamed Osman ndipo aliniambia nikifika Nairobi nifike kwa ofisi moja, unaona bwana, niende nielezee shida zangu, yale mashida yaliyonipata.
Kasim might have escaped what he could call slavery, but other Kenyans have not been as lucky. He is now urging the government to investigate and arrest agents who dupe Kenyans into getting work in the Middle East.
Naomba serikali niingilie huyu agent huyu, kama ofisi zingine ambazo zilifungwa na ofisi yake na yeye ifungwe, kwa sababu niko napaka na video ya Wakenya wanalia, wanataka kurudi lakini wanashindwa watarudi vipi. Ofisi ya Qatar ambayo ni embassy inamjua huyu mtu, niliambiwa kuko na faili yake mzima. Hakuna siku amepeleka Wakenya mahali pazuri. Yeye anachukua malaki na malaki kusafirisha watu, yeye anatajirika, anaumiza Wakenya.